Bado hali ni mbaya kwa Aston Villa, wanaendelea kudidimizwa ili kuweza kuona ya kwamba wanaweza kushuka daraja kwa matokeo ambayo wanayapata hii sasa. Lakini pia ni rekodi nyingine ambayo imewekwa baada ya Jamie Vardy kutimiza magoli mawili katika mchezo huu ambao wamepata ushindi wa mabao 4, lakini nitakwambia ni rekodi gani ambayo wameiweka. Lakini kwa ukubwa zaidi hali ni mbaya kwa klabu ya Aston Villa na wana asilimia kubwa sasa hivi ya kuweza kushuka daraja kutokana na matokeo ambayo wanayapata sasa hivi. Je, SAMATTA amekwenda na gundu Aston Villa ama la? Karibu kwenye Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, nguvu kubwa imetoka kwa Mbet, Vunja Bei pamoja nao DSTV. Subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago. Bwana, leo pale King Power Stadium, uwanja wa nyumbani wa Leicester City, waliikaribisha Aston Villa katika mchezo wa raundi nyingine ya Epl, ambapo hii ilikuwa ni Monday Night Football, na Leicester City wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0, mabao mawili kwa Vardy lakini mabao mawili kwa Barnes. Lakini Aston Villa hakufanikiwa kuibuka na chochote na kuendelea kusalia nafasi ya 19. Nafasi hiyo inasalia hapo hapo akiwa na alama 25, huku akiwa amekabiliwa na michezo mizito hapo mbele ambayo anatarajiwa kuweza kupata matokeo na kuweza kujikwamua katika ile alama nyekundu ya kutoweza kushuka daraja katika msimu huu. Inabidi ufahamu kwamba Aston Villa imepanda daraja msimu huu 2019-2020 na ni moja kati ya vilabu vitano bora ambavyo vimefanya usajili wa pesa nyingi katika ligi kuu ya Epl kwa msimu huu. Na mechi ambazo zinafuata, Aston Villa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu 2020 uso kwa uso anakwenda kukutana na Chelsea ya Frank Lampard, ambayo Chelsea sasa hivi tunaitazama Chelsea ambayo inajituma kweli kweli na kupata matokeo kila baada ya mchezo katika michezo ambayo tayari tumekwisha iangalia hapo nyuma. Ataikaribisha pale Villa Park, lakini pia Newcastle United. Hii ni mechi ambayo inafuata baada ya Chelsea, lakini imeghairishwa kutokana na michuano ya FA Cup, lakini atakuja kucheza hapo baadaye. Wolverhampton, Liverpool, Manchester United, Crystal Palace, Everton, Arsenal pamoja na West Ham. Hizi ni moja kati ya mechi ambazo anakabiliana nazo Aston Villa kuweza kujikwamua, kupata alama muhimu na kujitoa katika ile mstari mwekundu wa kuweza kutoshuka daraja. Mechi ijayo uso kwa uso na Chelsea, lakini usahau kwamba ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya Sheffield United ambaye pia ana nafasi kubwa sana ya kushiriki Champions League kama Manchester City itamaliza nafasi 4 za juu katika ligi ya Epl na yeye kushika nafasi ya 5. Ni moja kati ya mchezo mgumu pia ambao tutakwenda kuutazama hapo baadaye. Takwimu yako inazungumza nini? Lakini pia Jamie Vardy leo ameweka rekodi ya kufikisha michezo 300 huku akiwa amefunga mabao mawili katika mchezo huo huo ambao ametimiza game yake ya 300 akiwa na klabu ya Leicester City. Habari njema kwa Leicester City, habari njema kwa Vardy, lakini ni habari mbaya kwa Aston Villa. Wamekosa ushindi na bado wanaendelea kudidimizwa ili kuweza kushushwa daraja katika msimu huu wa Epl. Niambie hapo kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakiangalia. Je, kama Aston Villa ikishuka daraja, Mbwana SAMATTA anaweza akapata shavu la timu nyingine ya Epl au anaweza kwenda kushiriki Championship, kwa sababu ndio kwanza huu ndi msimu wake wa kwanza. Ndio kwanza huu ndio msimu wake wa kwanza akiwa na Aston Villa, na amesaini mkataba wa miaka 4.5 kuitumikia klabu hiyo. Mimi naitwa Eid Mola, nimekusanywa kupitia Sports ya SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi. Nguvu kubwa imetoka kwao Mbet, Vunja Bei pamoja nao DSTV. See you next time. We out here.